Unajua sasa hivi ukiniwekea Chama, ukiniwekea na Faisal, kiukweli Faisal ipo juu sana. Faisal sasa hivi ana uwezo mkubwa sana. Uwezo kumfananisha na Chama kwa sasa hivi Faisal anavyo drive team, anavyopeleka timu, anavyoshambulia, uwezo kumfananisha na Chama. Naona kabisa kama Faisal ataondoka, bado Azam atapitia changamoto kubwa sana kupata mtu kama Faisal. Akasema huu ni kama njia tu, kaenda Azam kupotezwa tu kule, anarudi Simba. Umeona? Sasa leo Faisal akionekana katua Simba, watu wata connect dot kwamba huyu alitufanyia hujuma, ulikuwa mpango huyu jamaa aje klabu ya Simba. Ushindani upo, lakini ushindani wa Azam sio wa kuaminika.
Umezungumzia kuipa nafasi kubwa Young Africans kuweza kuchukua ubingwa tena mara nyingine, ambapo itakuwa mara 4 mfululizo. Klabu ya Azam FC ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimefanya maboresho pia kama Young Africans. Azam na Simba unawaona wakikompete vipi kumpa challenge Young Africans msimu huu?
Kwanza Azam ana consistency kabisa. Azam yule tulimuona msimu uliopita atakushangaza sana msimu huu. Simba akiwa bora, Azam hawezi kuwa bora kwa sababu anajua competitor wa Yanga ni Simba, kashauri mwenyewe kwenye nafasi yake. Kwa maana Azam wala yani wala usimweke kabisa. Azam akishamuona Simba yuko bora, hana cha kupoteza, anaona yeye. Anamwachia Simba apambane na Yanga. Huu usajili unamwona Simba anafanya huu, si anajiweka anajiimarisha, basi Azam kazi yake kamaliza. Simba Yanga akiwa bora, Simba akiwa mbovu, Azam lazima awe bora. Vice versa. Kwa maana hiyo Simba safari tunamsema atakuwa bora, tegemea Azam kushuka kwa sababu ameshamwachia nafasi yake Simba kucompete na Yanga. Kwa maana hiyo consistency ya msimu uliopita Azam kufanya vizuri, wala si kusema yes kwamba Azam atakionyesha kitu, no.
Lakini ukitazama namna ambavyo klabu ya Azam imefanya maboresho, hakuna wachezaji, hakuna nyota wa muhimu ambao wameondoka kwenye kikosi chao. Watu wengi wanaamini pengine utakuwa ni mwaka ambao tutegemee kuona ushindani mkubwa sana Champions.
Ushindani upo, lakini ushindani wa Azam sio wa kuaminika. Na bado nasikia tetesi zingine kwamba kiungo wao bado Faisal anatakiwa na huko na Simba. Sasa ngoja tuone na hitimisho la Faisal itakuwaje, kwa sababu mwokozi wa msimu uliopita sana alikuwa Faisal. Sasa kama Faisal propaganda hizi za kusema anaenda Simba anaenda wapi, kama ataenda Simba ndio itakuwa janga kubwa kwa Azam.
Kwa hiyo unahisi Faisal akiondoka akijiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, Azam ndo tunaweza tukasema inaweza ka drop kwa namna moja.
70%. 70% namuona nani Faisal kama ataondoka kidogo atayumba Azam, kwa sababu Faisal kaisaidia sana pakubwa sana, tofauti na yeye alivyokuwa kabla hajafika. Naona kabisa kama Faisal ataondoka bado Azam atapitia changamoto kubwa sana kupata mtu kama Faisal.
Na taarifa zinasema kwamba Simba hawajafanya mazungumzo yote na Faisal, isipokuwa anatajwa na klabu ya Mamelodi ndio iliyosha kuulizia huduma yao.
Kwenye siku zote wakati kama huu ukifika, taarifa nyingi sana zitatembea. Wapo ambao watasema Mamelodi, wapo ambao watasema Simba, lakini kiukweli mimi nina baadhi ya watu ambao najua nao kadhaa kadhaa ambao kidogo wana majina yao na wakubwa kidogo kwenye klabu ya Simba. Ukweli ni kwamba Simba wanamhitaji sana Faisal, lakini issue inayokuja ni ugumu wa Faisal kwenda Simba ni sehemu mbili. Moja, unajua Faisal aliondoka Yanga kwenda Azam, na watu wengi wakasema huu ni kama njia tu, kaenda Azam kupotezwa tu kule, anarudi Simba. Umeona? Sasa leo Faisal akionekana katua Simba, watu wata connect dot kwamba huyu alitufanyia hujuma, ulikuwa mpango huyu jamaa aje klabu ya Simba. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili kwamba imeonekana kwamba Azam wanataka pesa nyingi sana ili wamtoe Faisal. Na nimepata taarifa kwa mdau mmoja wa soka ambaye ni karibu kwenye uongozi wa Simba, anasema ili Azam wamtoe Faisal aende Simba wanataka bilioni 1.5. Ni pesa nyingi sana, na uhakika Mo kukubali kutoa pesa kubwa kama hii kumsajili Faisal itakuwa kidogo kama mtihani, lakini all in all Simba wanamhitaji kweli Faisal. Huo ndio ukweli uliokuwepo.
Na kama anaweza, kama watafanikisha hilo, labda Mo akajichanga akasema sasa mimi natoa hiyo hela, akiondoka kwenye klabu ya Azam na kujiunga na Simba, kuna impact yote atakayoongeza kwenye upande wa klabu ya Simba? Pengine watu wanaweza kumsahau Chama.
Hiyo ndo kubwa sana. Na hiyo yani hiyo 90%. Unajua sasa hivi ukiniwekea Chama, ukiniwekea na Feisal, kiukweli Feisal ipo juu sana. Feisal sasa hivi ana uwezo mkubwa sana. Uwezo kumfananisha na Chama kwa sasa hivi Feisal anavyo drive team, anavyopeleka timu, anavyoshambulia, uwezo kumfananisha na Chama. Naona kama Feisal atatua kwenye klabu ya Simba, kiukweli itakuwa impact kubwa na italeta mafanikio makubwa sana kwa klabu ya Simba. Kwa sababu hao wachezaji wapya ambao wanasajiliwa bado hatujawaona na wanaweza wakagoma vile vile, wanaweza wasiperform vizuri, ila Feisal tunamjua ubora wake. Yaani leo Feisal, mshabiki wa Simba hatoshangaa ni Feisal akifika itakuwaje? No, kwa sababu kashamuona akifanya Yanga, akifanya Azam. Kwa maana hiyo kama Simba kweli watasajili huyu Feisal atatua bwana, itakuwa usajili mkubwa kuliko hata wachezaji wote waliosajiliwa sasa hivi Simba.
Simba msimu huu.
Kabisa. Yaani Feisal ndio anakuwa top kuliko wote. Tayari kasha prove.
Lakini anaweza kaenda pale mwalimu, mifumo ya mwalimu kamkataa Mr. Chama.
Hakuna kama mwalimu ambaye anajua soka kweli, Feisal hawezi kumkataa. Feisal ana kila kitu ambacho anaweza kuofa. Kufunga anaweza, kutoa pasi za magoli anaweza, kuidrive timu tushambulie sasa hivi anaweza. Sasa wataka nini?